Ikiapia tu pale hivi, Abigail anarudi kukuwa Abigail. Sasa si paka. Na atarudi kuwa Abigail akiwa kwa mikono
Kweli. Za king.
za king. Kwa maana dada Sara ameweka maombi ingine tufikii ule msichana.
Kweli ya.
Unanielewa? So venye unalalamika ati oh sijui tutapata aje dada Sara, tukishapata Abigail, dada Sara ni kitu kidogo sana kwetu.
Nakupata. Ndio. Pia naye atapatikana.
Si hata saa hii Niga ameenda shughuli za kumtafuta.
Ukweli.
Si ameenda kushughulikia hiyo mambo.
Yeah.
Sasa wacha amtafu. Kwa maana hata tukiwa pale kwa babu, tulikuwa tunaona mali walikuwa Abigail akidungwa kisu hapa hawako.
Amtafute.
Then kitu ya kushangaza.
Ndio.
Tunaona hiyo picha inakuja ikipotea, picha inakuja ikipotea. Tunaona ni kama kuna kasichana, sijui ni kakisichana kako white.
Ai, ai, ai.
Eh?
Mm.
Kako white. Kana surura sana mahali pale.
Yeah.
Kameweka guard mahali pale. Sasa mahali pale nikunywe maji. Tena nililala kwa babu nani ananipikia tena? Nikunywe maji. Nililala kwa babu Tale na sikupewa maji nikunywe kwa ajili ya ile kazi nilikuwa nimeenda kufanya. Okay. Najua hiyo mambo yangu itaenda poa, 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 poa. Abigail lazima tutampata. Kama imefika mahali amepatikana akadungwa kisu, that is good. Hata naeza lala yani, niko tu na starehe zangu kwa hii nyumba. Hii familia nikiwin, andajua ndakuwa mbele kama kichwa ya lori. Na huyu Raj ameniambia anakuja, ako wapi? Ajui nataka kupumzika. Nililala nikikesha tukifanya mazinga umbwe zetu. Aha. Acha nipigie Abudana ameniflash, acha nimpigie. Nisikie anasema aje. Tena najua nikipiga sakiangi mtu asikie kitu nikasema. Pole pole pole. Sijakata simu kwa ubaya, nilikuwa nakunywa maji Babu Tale. Nimefika kwa nyumba. Kijana hajafika, kijana hajafika. Okay, umemtuma kwangu? Sawa sawa. Namngojea, niko tu hapa kwa nyumba. Sawa. Okay, tutaongea. Thanks. We, I hope sasa mambo yangu itaenda mzuri sana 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 jinsi ninavyotaka. Naye dada Sara atajua kweli hata mimi tulizaliwa tumbo moja. Yeye anatumikia Mungu na mimi natumikia Azemwo na no. Aliacha kazi ya uganga akiona Mungu anataka aokoe watu Kenya, anataka aokoe watu Kenya. Kwani yeye ako na nguvu aina gani? Kama Pastor Peter tuliingiza kwa Beba Back, ye ni nani? Ye sijui hata kama tukimpata tutamfanya aje. Sijui tutamtesa kwanza, sijui tutamuua, tutoe hiyo kitu tunataka ndani ya mwili yake, ama tutamweka hapo tu tumuone kama maritati, ama tutamweka aoshange zile nyoka. Niko na hasira sana na dada Sara, sana sana. Nitaenda kuongelesha Babu Tale asiuliwe. Kwanza tumtese, tumtese kabisa kabisa, mpaka mwenyewe aseme Nitarudi kufanya na nyinyi kazi. Wacha hivyo anahangaika mahali pa kuishi hana. Si angekuja hata hapa kwa hii nyumba ni kubwa, tuishi na yeye na hiyo familia yake, kwa maana hana makao, na huyo mtoto wake anaitwa sijui Anga Eric. Eric ni nani? Si anaomba msaada, anaomba msaada, anaomba msaada, awasaidie aje? Watateseka mpaka siku ya mwisho. Wanataka kuteseka mpaka Dada Sara mwenyewe atakuja aulize kama huku kuna mwenyewe, na atarudi anipate nimekaa hivi hivi nimekaa. Nitafute Raj.
Halo.
Hello, wewe uko wapi?
Ndio mimi Madam Sifuna nakuja.
Hebu harakisha, harakisha, harakisha.
Haya.
Masaa ni pesa.
Sawa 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 madam.
Ni nani? Ni nani? Nani nani mwenzangu? Ah, ingia mtu wangu. Mtungu ya.
Aje Madam Sifuna?
Eh? Niko poa sana. Mpaka umenipea jina ya Madam Sifuna.
Uko salama?
Na mimi mwenyewe ni mamake Sifuna. Kwa hivyo mimi ni, na kweli mimi ni madam by the way.
Eh.
Hata usiniambie.
Mimi niko poa.
Mhm.
Nashukuru sana.
Mm? Na kwani ulikuwa unakimbia?
Nashukuru sana. Ah, ah, ni harakati tu vile pia nilikuwa nimechelewa. Oh.
Hebu ningotee tena. Eh?
Eh.
So uko aje?
Mm. Mimi niko poa.
Mhm.
Kila mambo iko poa.
Mhm.
Yeah.
Sijui nianzie wapi. Sijui nianzie wapi. Okay, kitu nataka kuambia kwanza, Niga aliniambia ananiletea chupa, anakupea chupa yenye ilikuwa na sumu, nihakikishe kweli hiyo sumu alisambaza kwa kisu yote. Chupa amekupea?
Chupa alinipa ndio iko hapa madam. Ndio hii chupa na kila kitu ilimalizika ikakuwa sawa.
Mhm. Hebu kuja ukae hapa. Nataka tuongee tukiwa karibu. Toka hapa.
Mm.
Mhm.
Chupa ndio alinipa ndio hii hapa na dawa ilifanya kazi.
Mhm. Mhm. Ah, good.
Yeah.
Na kweli.
Ah.
Hii sasa haina kazi.
Mm.
So nikuulize,
Yeah.
nilikuacha kama umeenda kutafutana na Niga.
Yeah, niga yeah.
Umempata akakuambia aje?
Nimepatana na niga, sijapatana naye lakini ameniambia vile kuna ameenda kutafuta Madam Sara.
Ameenda kutafuta Dada Sara.
Eh.
Okay.
Na siko sure kama atampata.
Wacha kusema hauko sure, wacha kusema hauko sure, my friend, tuko sure.
Mm.
Ile kitu inafanya nikuambie tuko sure ni hii, na utafurahia Niga.
Mm. Mm.
Ile kitu inafanya niseme tuko sure, hmm?
Mm.
Yaani nasikia tu kurukaruka.
Eh.
Unaona ile siku Abigail alidungwa,
Eh.
Niga aliniletea ile kisu, kwa maana aliambiwa amdunge na Babu Tale na aniletee kisu.
Yeah. Kuletee kisu.
So aliniletea kisu. Baadaye Babu Tale akanipigia akaniambia ukuje mwendo wa saa 9 na 45 usiku, usitembee na hiyo kisu kama kuna mwangaza, kwa maana ni usikalie hiyo simu yangu ingine na charge, usikalie hiyo simu,
Mm. Ah. Ah.
kwa maana damu za kiza hazitakangi mwangaza.
Ni kweli.
So aliniletea kisu na nikaenda naye kwa Babu Tale, nikalala huko siku ngapi?
Mm. Siku 3.
Siku 3. Kulala naye huko siku 3 ni nani Raj?
Mm.
Ai, hata wewe mwenyewe utafurahia nani.
Na ndio nakuuliza Niga ata manage kupata dada Sara.
Mm. We nyamaza, hapo ndio nataka kukuambia. Dada Sara asikusumbue. Dada Sara ni kama hii maji, unaweza kunywa yote umalize.
Mm. Ah,
Mali tunaelekea dada Sara ni maji. Unajua maji chomangi mtu eh.
ni kweli. Kweli.
So tunataka kuona hiyo kuomba kwake.
Mm. Mm.
She's a pastor, bishop, sijui Bishop Sara eh?
Nani nani eh. Eh. Eh.
Nasikia anajikamba yeye ni Bishop Sara, anataka kuangamiza nami wachawi.
Mm. Eh. Wajanja.
Na mi nataka kuambia ulimwengu mzima, my friend, eh?
Mchawi. Hata tuba.
Hakuna siku wachawi wataweza kushindwa kwa vita zao.
Iko kweli.
So Raj, ile kitu iko hapa mzuri na ni good news, ni kitu ingine mzuri, hata inafaa tu sherehe
Mm. Ah. Tusherekee, tufurahie, tuenjoy.
ni mzuri ukiwa na marafiki, sherehe eh?
Eh? Ni kweli.
Hebu achilia. So kitu yenye inafanya naimba hiyo wimbo, nina furaha.
Mm. Una furaha. Furaha na una imani tena mambo inaweza kuwa vizuri.
Sasa wacha nikuambie, ile kisu nililala naye mahali pale, tukafanyia masinga umbwe, tukafanyia masinga umbwe, tukafanyia, silikuwa na damu, damu ya Abigail eh?
Mm. Mm. Ilikuwa na damu ya Abigail ya
Tukafanyia masinga umbwe, tukafanyia masinga umbwe. Siku ya nne ikaoshwa
na mfalme.
na mfalme. Sasa imebaki kupea tortoise nini, paka.
Ikuje nifanye mambo yake.
Wanataka kupea paka maji yenye itaoshwa kutoka kwa ile kisu.
Mm. Ndio,
Sio kisu iko na damu ya Abigail.
ndio kisha tujue.
Sasa inaoshwa hiyo maji yenye inatoka kwa hiyo kisu itaenda kwa paka. Kuna venye tumeifanya hiyo sumu ikatoka ikabaki damu, damu, damu peke yake.
Paka. Mm. Damu peke yake ndio
So itaoshwa, wapee paka, paka itaenda ingie kwa mwili ya Abigail.
ndio
Abigail atatoka hiyo hosi kama hawajui ametoka aje, paka kwa mkubwa King Malindi.
ndio kisha tufurahie. Yeah. Mm.
Akifika mahali pale, King ni ule king mmoja, ana madawa zenye akikupea kitu yenye unataka ifanyike inafanyika.
Yeah.
Hiyo paka ikiapia tu pale hivi, Abigail anarudi kukuwa Abigail.
Inafanyika. Mm.
Sasa si paka, na atarudi kuwa Abigail akiwa kwa mikono
Ni kweli. Za king.
za king. Kwa maana dada Sara ameweka maombi ingine tufikii ule msichana.
Kweli ya.
Unanielewa? So venye unalalamika ati oh, sijui tutapata aje dada Sara, tukishapata Abigail, dada Sara ni kitu kidogo sana kwetu.
Nakupata. Mm. Ndio pia naye atapatikana.
Si hata saa hii Niga ameenda shughuli za kumtafuta, si ameenda kushughulikia hiyo mambo.
Kwa kweli. Yeah.
Sasa wacha amtafu, kwa maana hata tukiwa pale kwa babu tulikuwa tunaona mali walikuwa Abigail akidungwa kisu hapa hawako.
Namtafute. Mm. Mm.
Then kitu ya kushangaza,
Ndio.
Tunaona hiyo picha inakuja ikipotea, picha inakuja ikipotea. Tunaona ni kama kuna kasichana, sijui ni kakisichana kako white eh?
Mm. Ai, ai, ai. Mm.
Kako white kana surura sana mahali pale, kameweka guard mahali pale.
Yeah.
Sasa mahali pale hatutawahi rudi kutafuta dada Sara pale.
Mm.
Pale ni kuna moto, tutachomeka. Babu alisema pale
Kuna mambo. Tusirudi hapo.
tusirudi hapo, wacha tushughulike na njia zingine za kumtafuta, lakini mahali Abigail alidungiwa, kuna malaika amekuja mkali sana, ako pale.
Kuna maneno.
Wachana na ule mwingine mrefu, kuna msichana malaika msichana.
Kweli.
Sasa Babu Tale alituambia tusihatarishe maisha yetu pale, tusirudi.
Mm. Kweli.
Na unajua tunafanyanga kazi kulingana venye tumepangwa na Babu Tale.
Babu Tale.
Na hata mfalme alinipigia akaniambia the same same thing.
Mm.
Akaniambia, Mama Shifu, pale usiende.
Mm. Mm.
Pale usitume vijana wako wa kazi. Ukiwatuma utawapoteza wo. Kwa maana ule malaika ako pale, dada Sara bado anaomba akiita mali mtoto wa dada Sara bado anaita mali mtoto wake alidungiwa kisu, wale watakanyaka pale wapate kuchomwa.
Tutawapoteza wote.
So sisi hatutaki kuchomwa. Pale ile place tuondokee.
Ah. Tuondokee kabisa.
Babu Tale amesema anachunguza anachunguza, kwa maana kama jana alichunguza akachunguza akaona wako kanyumba kengine kanyembamba kapana, lakini the time anachunguza tena huyo msichana akaapia hapo.
Mm. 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 Eh.
Sijui huyo ni malaika aina gani.
Wa, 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 wa. Sasa na niga sasa ni yeye sasa.
Niga ako safe.
Mm. Mm.
Mairia zenye ametumwa ako safe.
Mm.
Kwa huko huko kwingine kuko safe, kuko safe.
Kusave.
So Ile kitu nataka kukuambia, Dada Sara asikupee shida na Dada Sara atatusumbua, kwa maana
Mm. Already anaosha.
Abigail anachemuka, Chakula yake inachemuka, iko karibu kupakuli ili hiyo paka ikikunyishwa damu hivyo, Abigail anakuwa paka huko kwa hospitali.
Mm. Kupakuliwa. Mm. Anatokea. Anakuwa paka. Kweli.
Akishakuwa paka anatoka pale anapuruka paka kwa mtume mfalme, unanielewa?
Kwa mtume mfalme. Yeah.
Akifika kwa huyo mfalme wetu,
Nakupata madam. Mm. Mambo inakuwa furaha.
Kuna dawa itafanywa venye itafanywa, arudi akwe Abigail na tumuone kweli huyu ni Abigail.
Yeah. Mm.
Na tunataka tukipatana na dada Sara,
Mm. Mm.
Kwanza ukipatana na Nika juu saa hii ni kama kwa hiyo mission simu yake ingii,
Eh, juu nimejaribu kumpigia pia yeye ni mteja.
haingii. Kwa hivyo hata wewe umejaribu.
Yaingi. Nimejaribu kumpigia.
So tunataka dada Sara akipatikana, ukimpata umwambie asimuue, kwa maana nilimpea kisu ingine ile ni ya kumaliza, umwambie asimuue.
Mm. Yeah. Uh, mm. Mm.
Babu amesema asiuliwe,
Asimumue, aongojee kwanza.
angojee kwanza amulete akiwa uhai.
Mm. Ndio.
Tunataka kufanyia dada Sara ile vituko ambapo siku moja akiona pasta akitaka kumuokoa anakimbia pasta, hata nyenyekea chinzi alinyenyekea akaokolewa.
Ni kweli, yeah. Yeah.
Unanielewa?
Nakupata.
Dada Sara tunataka kutesa, kwa maana yeye ndiye amezingira ulimwengu mzima na maombi.
Yeah. Mambo mzima ameleta mambo mingi. Yeah.
Yaani kila mganga analia. Ukienda kwa mganga, wakienda kwa kioo wanaona dada Sara na Biblia.
Sara. Yeah.
Wakienda kwa kioo wanaona dada Sara amepiga magoti analia anaomba. Wakienda kwa dada Sara sijui amefunga.
Mm. Eh, eh,
Yaani kila mganga, wale wakanga ninajua karibu wakanga 24.
eh. Mm. 24.
24. Wote wanalia dada Sara.
Mm.
Mbona dada Sara tuhangaishe?
Sara, Sara. Mm.
Na mbona dada Sara tusuie kazi?
Natengeneza. Hapana, hawezi kuzuia kazi yetu.
Nika, utakubaliana na hiyo?
Hawezi. Andika lazima nakubaliana kazi yetu haiwezi haribu. Kazi yetu haiwezi haribu. Kazi yetu haiwezi haribu.
So unaona hata hiyo siku wakishika nani Nika akienda kuua kudunga Abigail, maombi ya dada Sara ndio ilifanya hiyo kisu isiingie, ambapo sisi tulikuwa tunataka Abigail akufe mbele ya macho ya
Mm. Ah, macho ya mama yake
mama yake, lakini maombi yake ikashindikana.
ikashindikana.
Na tena Niga alifika kwa dada Sara akachukua ule mtoto, kwa maana dada Sara alikuwa na huzuni mingi sana, unanielewa?
Mm. Nakupata.
Imani yake ikarudi chini, akiangalia hana makao.
Karudi chini.
Ule mamake Mtume Azizi, sijui nasikia anaitwa Mtume Azizi, hana mahali pa kuenda.
Hana pa kuenda. Eh.
Eric mwenyewe hana kazi, hana chochote.
Mm.
Akirudi akiangalia kaka katoto kengine kaliokolewa, wana mahali pa kuingia. Sasa hiyo kitu inapea dada Sara mawazo mpaka imani yake kuna masaa inarudi
Mm. Inarudi chini.
chini, na tunataka tung'ang'ane na yeye kama hajasimama mahali pa kukaa, kwa maana tukiachilia dada Sara apate makao, Kenya mzima wachawi wameisha,
Kazi yetu itakuwa tena mzuri tena, unaona?
kazi yetu na sitaki tuhangaike.
Itaisha na vile kwa ke.
So tung'ang'ane before dada Sara apate makao, kwa maana tuliangalia mahali pale nikaona huyo kijana yake anaomba usaidizi, wanataka waende kwenye walitoka.
Mm. Kweli. Na hiyo lazima tapa. Mm. Mm. Walitoka.
Unanielewa?
Mm.
Huko nako pia sisi hatuwezi enda. Kuna huyu mwenye anaitwa Mtume Azizi, nimesikia anaitwa Mtume Azizi, anasingira hiyo boma kila siku.
Mm. Ni Aziz, eh. Eh.
Anasingira juu anasaidia watu wengine, anasingira hiyo boma kila siku.
Kila siku.
Hiyo mambo yetu tulifanya checking jana, tukajua ni nini inaendelea.
Eh. Eh. Mm.
But sasa kwenye mamake Mtume Azizi alitoka, hatuwezi enda huko Raj.
Mm.
Hatuwezi kwenda huko. Hata mfalme alituambia huko msikanyake, huko ni kubaya.
Mm. Mm.
Huyo Mtume Azizi alikasirika ile wakati mlienda
Tukachoma boma.
mkachoma boma.
Eh.
Unanielewa?
Eh.
Ambapo mlisaidika kwa maana mnatoka tu hivi kuchoma boma naye anaingi.
Anaingia.
So Mtume Azizi amekuja akiwa moto mpaka akatoa huyo malaika mwenye nakwambia, huyo malaika msichana.
Mm.
So ile kitu nataka tung'ang'anie, tufanye haraka.
Sawa. Eh. Eh.
Abigail mimi najua atakuwa pusi, apelekwe wapi?
Vile tunaweza. Mm. Alipelekwa hospitalini ama kutoka wenyewe.
Atajipeleka ye mwenyewe Malindi.
Yeah.
So ile kitu nataka tung'ang'ane na tena tung'ang'ane Raj.
Mm.
Tufanye haraka kama dada Sara hajapata nini?
Napata nao.
Makao.
Dada Sara akipata makao yenye atajua mamake Mtume Azizi ako na imani, watoto wake wako na mali wanaishi.
Ni hivyo. Mm. Come on.
Dada Sara ako na nyota ya maombi yenye hatutawezana na yeye.
Hata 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 hata.
Tuanze kumsumbua, tumwangaishe hii wakati anatafuta mahali pa kuingia na familia ya, tusiache huyo mama apate makao.
Mm. Ya familia yake ate makao. Hiyo hatuwezi kubali hiyo.
Umenisikia?
Hiyo nakusikia baba.
Ambapo tukiacha huyu mama apate makao, tuna kazi.
Mm. Ah, ni hivyo. Mambo imeharibika. Mambo imeharibika.
Kwa maana pale atakuwa ako mahali safe.
Kweli.
Sasa itabaki anasambaza injili
Injili
na kuombea
na watu.
watu. Unanielewa?
Mm. So kwa hivyo hata niga wache kumtafuta. Niga kwanza ama kuje kwanza ndo tokenea ama ni aje.
Hapana.
Mm.
Nika kuna ile dawa alipewa.
Dawa alipewa.
Na kuna mpaka ameambiwa asifike.
Mm. Eh,
Unaona kama mali alitungia ule mtoto, hiyo area isionekane.
eh, hapo. Kane alione ni ngumu.
Huko ni kumoto. Kuna moto, atachomeka, kuna waka.
Mm. Kuna waka. Mm.
So ile kitu ninakuambia Raj, na nataka tufanye kwa bidii.
Vile tunaweza.
Tumalize dada Sara kama hajapata makao.
Na hivyo ndio tunataka tufanye.
Sahizi mtoto wake ako hospitali.
Yeah.
Huyo mtoto tunataka hiyo akikunyishwa hiyo damu yenye itatoka kwa ile kisu, akeuke paka, ajipeleke yeye mwenyewe mali juu paka inaendanga.
Mm. Malindi. Kweli.
Itafika. Si hata unajua zinaendanga.
Mpaka zinaenda mbaya.
Akifika pale mfalme atampulizia dawa akuwe Abigail.
Mm. Yeah.
Hiyo tayari tumepata Abigail.
Abiga.
Sasa dada Sara tusiwache atoke hii area.
Mm. Tukue tu bamba na yeye. Tukue bamba.
Tukue bamba na yeye, tusimwachilie. Once ametoka nje ya Nairobi, sisi tumeumia.
Mm. Na ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Na hatuwezi kubali atoke nje ya Nairobi. Lazima tukue bamba na yeye.
Wakanga wetu wataisha. Kwanza wakanga wataanza kukufa one by one sababu ya maombi ya huyo dada Sara.
Moja moja. Sara.
Unanielewa?
Ndio.
So ile damu nilipewa ni hii tuli nini?
Mm.
Unaona hii? So unaona imekuwa black.
Yeah.
Wacha nichanganye hivi.
Mm.
Ni ile tuliosha kisu ukakawiwa kidogo.
No kisu. Mm. Mm.
Mi yangu nilikunywa na huko.
Mm.
Nikaambiwa hii nikuje nichanganye kabisa ichanganyike.
Mm.
Juu imekuwa mzito, imekaa. Ichanganyike alafu kunywe kidogo, ukuwe na nguvu kabisa.
Mm.
Ndio hata ikipewa hiyo paka iende ifanye kazi.
Mm. Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Eh. Juu hata Nika tunampeleka huko. Haya. Ni hivyo. Hii imebaki niko na kazi yake.
Ah. Mm.
So Raj, wewe usikuwe na wasiwasi.
Ah, mi sina wasiwasi mi kabisa.
Hapa ni furaha tu tuko nayo, na tu usikose kwenda kwa Babu Tale.
Bora tukue tu la,
Ukitoka mishoni zako mnapitia huko. Mkitoka mishoni zenyu mnapitia huko.
lazima nitapitia kwa babu huko, tunapitia kwa Babu Tale tujue kunaendaje.
Hata Niga, Niga ukipatana na yeye, mwambie mali alidungia Abigail kisu asirudi pale.
Mm. Ndio. Eh, gani? Mm. Ndio. Asikaribie hata asikaribie.
Pale kuna malaika amesimama. Unanielewa?
Eh,
Na dada Sara bado anaombanga akilia akiita
pali pake.
mahali pale. So ile kitu utaambia Niga, mwambie Mama Shifuna amesema tufanye PT tupate dada Sara kama hajapata makao.
Mm. Mm. Yeah. Vitu. Sara ka ni kweli.
Juu saa hii anahangaika mara ako hapa, mara ako hapa, mara ako hapa.
Juu akitoka ni hivyo. Juu akitoka ni
Once dada Sara atapata makao na hii familia yake, sisi tumeisha.
hivyo. Ni kweli. Hata ile nini ile furaha tulikuwa nayo itapia itakwisha yote.
Tafadhali, itaisha. Na hatutaki kuua waganga.
Ni kweli.
Waganga wetu wasiishe, kwa maana wakiisha sisi tutafanya kazi aje?
Na hiyo hakuna vile tuwezi fanya kazi.
Unanielewa?
Kazi itakuwa itakuwa.
So wewe enda.
Mm. Mm.
Ukishaenda, juu najua Niga saa hii tuko saa ngapi?
Mm.
Niga ikifika saa 7:45 atakuwa on, kwa maana atakuwa kwa Babu Tale akirudisha
Mm. Mm. Tukirudisha ripoti
ripoti penye ametembea akitafuta dada Sara.
dada Sara.
So wewe enda, ukipata amefungua simu, juu mimi nataka kulala kidogo, hii simu nafunga.
Mm. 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 Mm.
Uende umwambie asijaribu kukanyaka mahali pale.
Pale
Na tena ajaribu sana kama dada Sara hajapata
makao tujaribu.
mjaribu.
Mm. Sawa basi. So mimi nitafanya hivyo vile umesema, mambo ikuwe tu fiti. Sawa.
Kanyaga.
Haya, shukran.
Na utoke na nyuma, toka kinyume nyuma, toka na mgongo ndio dawa.